Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County na walimwengu kwa jumla. Wallahi sisi kama wakazi wa pwani tuko katika hasara kubwa sana, kubwa sana. Sisi wakati wa Ali Hassan Joho akizungumza masala ya KPA, rais alikuwako ni Uhuru Kenyatta, makamu wa rais alikuwako ni William Ruto. Na Ali Hassan Joho alikiri kweli kwamba bandari inaenda, hatukakatai sisi, lakini aliyemwambia Ali Hassan Joho kwamba maji twawaachia si William Ruto, kwamba bandari yeye William Ruto ndo alishirikiana na Uhuru Kenyatta kuipeleka Naivasha, na William Ruto alimwambia Ali Hassan Joho hakusoma bandari, bahari na maji yataachika hapa Mombasa, lakini huduma zitaenda wapi? Naivasha. William Ruto. Pili, William Ruto alipokuwa yataka uraisi, kweli aliahidi atairegesha bandari baada ya kuona pwani atakosa kura. Na hii nyimbo hii ilipigwa na Mheshimiwa Abdulswamad na kina Jicho Pevu tukifanya maandamano na kina Hussein Khalidi, mashirika yote tukifanya maandamano kusindikiza bandari regeshwe wapi Mombasa, nikiwa mmoja wao nikifanya maandamano na kina Shipeta na kina Hussein Khalidi na kina Mohamed Ali na Mheshimiwa Governor Abdulswamad, tuliingia barabarani kufanya maandamano ili bandari irudi. Kwa sababu ya siasa William Ruto akairegesha. Baada ya kuiregesha hivi sasa William Ruto ameturegeshea kwa mkono wa kulia, ameichukua kwa mkono wa kushoto William Ruto. Na huyu Captain Ruto amewekwa tu pale, lakini leo vitengo husika vyote, waziri wa masala ya bandari transport nani? Chirchir. MD ni nani? Uje kwa masala ya pesa za pension zote hizo jamii ya William Ruto. Mimi sijakukatalia dadangu kusema sasa ni wakati wa wakale wajivinjari. Ni kweli watutese, hata Uhuru hakuwa kwa hivi. Leo kama department zote za fedha za nini ni wakale, hatujakataa na wewe wakubali, kisha watuambia watu waende pote watapata vitenda, kumaanisha unapokuja kumdefend William Ruto ama kumdefend Captain Ruto, ukiingia pale kuja kumdefend Captain Ruto wapewa tenda. Sasa kwa tuyajui. Sasa tumeyajua kwamba nyinyi mwatumikia kwa maslahi, lakini si kwa maslahi ya wanati. Mimi naliamini na wengineo, hatuna vita na Captain Ruto wala mtu yoyote, hatuna vita. Sisi haja yetu ni katiba ifuatwe. Katiba yasema watu 200 na ngapi? Captain Ruto ameongeza watu 300 na. Hebu someni gazeti na yale aliyozungumza Muhaa. Ukituambia wabunge wetu wampewa, wale wa zamani kwa kipewa, wazee wabunge wa zamani kwa kipewa, ulikuwa ukisikia lawama. Wamechukuliwa watu tofauti tofauti KPA na kina Kajembe, kina Marehemu Sharif Nasri, kina Mwaima, mpaka leo wako na sifa za kupeleka watu wao kazini. Lakini Ruto amewapa nafasi mbili mbili na pia hajawapa watu waingie kazini. Sasa nani mrongo? Leo nyinyi mwatuambia kwamba Ruto rais amefanya kazi kubwa sana kuwapatia watu mabodi, ma CS, sasa Ali Hassan Joho ampatie CS. Waziri wa Blue Economy atusaidia na nini? Uvuvi umeimarika, samaki dola wa Kichina. Uje tena kwa Amason Jeffah Kingi, haoni matatizo ya ardhi. Uje tena kwa nani? Wengi tu kina Mvurya, stadium tumpiga kelele ndio sasa yatengezwa. Ndugu zangu, stadium yatengezwa kwa sababu nini? Twapiga kelele ndio stadium yaijengwa, yaendelea kujengwa. Sasa bila kelele haifanyiki. Ndugu zetu Waturkana wameandamana na kufunga barabara Kudai asilimia 75 yao ya mafuta. Ndio tulikuwa tukiona hapa Ngamia 1, Ngamia 2. Wale wamesikizwa. Sisi wa pwani tukidai, kumbe ni makosa. Kulingana na wewe, kumbe ni makosa sisi wa pwani tukidai. Na hii ni haki yetu ya kimsingi. Si ati Raila alisema hii ni asset hii ya Kenya nzima. Yale ya mafuta Ngamia 1, Ngamia 2, si ya Kenya nzima yale. Yale ya Waturkana. Si ya Wakenya yale. Sasa nyinyi mko wapi? Na haya ndio matatizo haya. Ndugu yetu Okiya Omtatah ameenda mahakamani kuweka hii kesi Okiya Omtatah kwamba Kapteni Ruto amevunja basi haina haja tuwe na katiba. Hatuna haja tuwe na katiba kama katiba yavunjwa namna hii Martha Koome, alafu wengine wasiojielewa wakwambia oh, sasa ni zamu ya Wakale. Hatujakataa rais ni Mkale, wala si Wakale wote wanaonufaika, hapana, wala hata si wapwani wote wanaonufaika, lakini mpwani hapa pwani ndio tabaka la kudhulumiwa. Pwani, mpwani ndiye anayedhulumiwa, mpwani ndiye anayedhulumiwa. Anapodai mpwani huwa kuna shida, wanatumiwa watu wasiokuwa wa pwani kuwataki wa pwani. Sasa wewe ukisema oh, kuna matenda, kumaanisha wewe wamteta Kapteni Ruto ili upate matenda unufaike, lakini huyu mpwani alemgokaa na vute bangi na aleunga. Sasa hii si sawa, ndugu zanguni, tusimameni na haki. Hata aliamini hapingi mtu yoyote, yozungumzia haki. Mimi nazungumzia haki, lakini mwenye kutudhuru si mpwani mwenyewe pia naye watudhuru. Umemwona mzee mmoja ajita mzee sijui wa nini, yale aliyozungumza akwambia oh, sijui Kapteni Ruto paka tatitu ya nini. Leo mpwani ndio tabaka dhulumiwa mpwani. Ruto huyu huyu rais ndio alimwambia Ali Hassan Joho tutawaachia maji bandari bahari kwa hapa. Ruto akairegesha kisiasa. Sasa Ruto amechukua KPA kwa ameturegesha. Leo wazee wanapata shida KPA, hata malipo hakuna. Wazee wa KPA pesa zao za pension, pesa zao wote, hata wale ambao bado wako kazini hawajalipwa pesa, hawalipwi. Sasa dadangu ukituambia Kapteni Ruto atabaki pale pale, kumaanisha huyu mpwani ndio tabaka maskini akanyagwe. Hii twapinga boss, tena twapinga kwa kinywa kikubwa sana. Ndivyo ukaona mashirika ameenda mahakamani na Okiya Omtatah na ndugu yetu Seneta Faki ameenda mahakamani, kwa sababu hii si haki, ni dhulma. Kwani hii asilimia 75 nakuuliza iko hapa pwani tu, ndugu yangu hakimu. Hakimu, nakuuliza hii asilimia 75 iko pwani tu, kule bara hakuna. Hakuna makampuni ya kiserikali mpwani atakana pia aende. Jamani, tuweni wa kweli. Ndugu yangu Alamini, maandamano usiache. Tuko tayari kwa maandamano sana, tuko tayari kwa maandamano. Leo kama mpwani hana sauti. Kitu chengine ndugu zanguni, tumeona UDA imegawanyika mbagu mbagu. UDA, Hassan Sarai yuko upande wake, Ali Mbogo upande wake, mzee wetu Abdalla Miraji upande wake, na mwenye kugawanya UDA ni Hassan Sarai. Angaliwaunganisha wote, UDA ikawa na nini? Na nguvu. Lakini Hassan Sarai niliwaambia yuko na lineup yake ya wale mafelia. Leo wale ambao wenye nguvu katika chama cha UDA hawataki Hassan Sarai, ndipo kaona Hassan Sarai yuko kivyake. Na mimi nakwambia ndugu yangu Hassan Sarai, ugavana hupati Mombasa, usijidanganye Hassan Sarai, ugavana hupati, kwa sababu leo wewe walazimisha Fatma Barani awe women rep, wanaopiga wewe ndio utampatia tikiti, lakini raia watamkataa Fatma Barani, ni wengi tu. Kwa hiyo Hassan Sarai, William Ruto, UDA usifikirie itapata viti Mombasa, hamna. Hakuna kitu kitakachopatikana UDA Mombasa, hakuna. Leo kama wale ambao wana nguvu na wanauza chama hawathaminiwi, Hassan Sarai ndio, kwani Mombasa alikuwa watu wamekufa. Sasa yuko katika grassroots, amekuja wafufua wananchi wa Mombasa wampigie kura Hassan Sarai. Sarai, sahau gavana, simama UMCA. Sarai, nakwambia hupati ugavana.
Rais William Ruto, na kuhakikishia kama Sarai atakuwa kwa gavana, basi UDA haitapata ugavana. Afadhali tumregeshe huyu huyu Abdul Swamad, lakini si Sarai. Sarai hapati ugavana, nasema tena, kwa sababu UDA yeye ndo ameka. Leo mtu kama Samiri, Samiri ameuza UDA kikweli kweli. Samiri akapoteza muda wake mwingi, Mungu jampatia nini? Ati bodi. Kwa nini kwa msimpatie MCA nominated Sarai? Paka Samiri leo mumemtoa kabisa, umemweka nani Kitaka? Ati Kitaka we coordinator wa nini wa UDA. Samiri ameamua kwenda njia nyingine. Kitaka na kura gani? Na Samiri alizunguka kupoteza muda wake kuuza UDA ndani ya Mombasa. Samiri huku mthamini, utakuja kuthamini sisi Sarai. Sarai failure. Na mimi nakuhakikishia Sarai, UDA ndani ya Mombasa kama nkupata itapata viti viwili tu vya ubunge, viti viwili tu. Lakini nakuhakikishia Sarai, wewe mwenyewe ugavana sahau, utauona kwa view sasa, kwa view sasa. Jambo la mwisho nawaambia ndugu zanguni kwamba Mombasa wabunge wote wametufeli kwa sababu hili swala la bandari hawalizungumzii. Wazee wetu wanapata shida malipo yao, wazee wako na sukari, pressure. Mimi nawaambia ndugu zangu wazee, mjitayarishe kwa maandamano ambayo tutaandaa. Tukipiga firimbi maandamano, mjitokeze kwa wingi, kwa sababu ni haki yenu hizi pesa. Pesa za East Africa mpaka kesho hazijalipwa, kwa sababu wapwani wengi ndio wanadai hizi pesa za East Africa. Pesa za East Africa mpaka kesho hazijalipwa wazee. Uganda wamelipwa, walilipwa. Tanzania walilipwa. Kenya alipokuwa kwa rais ni Uhuru na Ruto walisema watalipa wazee wetu mpaka kesho. Dadangu wewe huyasemi wewe. Umu Saila, mwambieni Umu Saila haya masala hayazungumzii. Mjombangu Zaur haya huyazungumzii. Wewe Hashim, maswala pesa za wazee wetu walikuwa na mbele zake mpaka kesho wafa mmoja mmoja, haya huyazungumzii Hashim wewe, eh? Pesa za East Africa Hashim zizungumzii. Nyinyi Kapteni Ruto atawale. Kapteni Ruto nini boss? Mtu yoyote ana haki ya kukaa kwa MD, hatukatai. Lakini haya anayofanya Kapteni Ruto ni kinyume na sheria, ndugu zanguni. Hakuna kuogopana boss. Shukran sana.